Kwani nikwambie kitu?
Let me ask you.
Huu mstari wa waraka wa kwanza Yohana 3:8 anasema mwana wa Mungu alikuja kuziharibu.
The Son of God was manifested to destroy.
Maana yake kile kilichokuwa kinakuharibia wewe kimekwisha kuharibiwa na upako wa Yesu.
Whatever is against you has been destroyed by the anointing.
Ningetamani makofi
Mpaka kule mwisho kwa nyuma kule.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Jeremiah chapter 1 verse 5.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
I was known by him before I was born.
Alinijua kabla sijazaliwa.
Mwambie jirani yako alikujua kabla maskini hujakujua.
Before poverty came, God knew you. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Wewe ni nani?
Ni Mungu.
Anasema kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako
Alijua.
Hivi nikuulize, unaweza kujulikana kwa mkuu wa mkoa mambo yasiende vizuri?
Hapana.
Hapana.
Just mkuu wa mkoa tu wa Mwanza. Sasa huyu ni Mungu anasema kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako
Jua.
Kama alinijua, shetani haniwezi tena kwa jina la Yesu.
If God knew me, the devil cannot.
Ninamwamini aliyenijua huyo huyo.
I believe him who knew me.
I don't want to believe anything less.
Sitaki kuishi maisha pungufu.
Nakosa amina kwa sababu nimekosa marafiki.
Amen.
Nasema hivi, huyo aliyenijua namwamini kama alivyo, sitaki kuamini kingine chochote.
No! I won't believe anything else.
Soma my brother.
Ndio. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Umefanya nini?
Ameniweka kuwa nabii.
Mwambie jirani yako hapa nimewekwa, sijaja tu.
I've been ordained by God, I just didn't come.
Hata kama umekuja jana, sio hujachelewa. Sema nimekuweka, mwambie jirani yako nimewekwa, I'm not an accident.
I am ordained. Mimi sio bahati mbaya.
I'm not, mimi sio bahati mbaya. Mbona nimekuja wiki iliyopita? Does not matter. Nimewekwa wiki iliyopita. Nimekuweka uwe nabii wa mataifa.
I ordained you a prophet unto the nation.
Watu wakikuona wamuone Mungu ndani yako.
If people see you, they should see God in you.
Niliwaambia hivi, shida ni kutokuamini.
The problem is unbelief.
Mambo yapo kabisa kamili. Shida ni kwamba watu hawaamini. Hivi kashangaa kiko hapa.
There is abundance of everything you need. The problem is unbelief.
Amen.
Amen.
Let me tell you something.
Naomba nikwambie kitu.
We are here on a Wednesday in prayer.
Tulikuwa hapa Jumatano katika maombi.
The Holy Spirit gave us a revelation
Roho alikuwa katika ufunuo
to break the spirit of lack of money.
kuvunja roho ya kupungukiwa na hela.
People lacking money.
Watu wanapungukiwa fedha.
The people that were here that prophetically received that revelation,
Watu ambao walikuwa hapa ambao walipokea ufunuo huo kwa kinabii,
all of them within 24 hours.
wote ndani ya masaa 24,
One of them, when I was still here, received 5 million.
mmoja wao ambao tukiwa bado tuko hapa alipokea milioni 5.
I said one of the intercessors that were here, within less than an hour,
Mmoja wa wana maombi ambaye alikuwa hapa chini ya saa
she received 5 million on her phone.
akapokea milioni 5 kwenye simu yake.
Hata makofi haupigi kwa kuwa hauamini.
You don't believe, that's why not clap.
Jamani, hakuna aliyokuwepo aliona hayo. Sasa kwa nini mchangamke? Nataka niwatie wivu.
I want to make you jealous, envious.
Ukiendelea kujifanya kwamba unajitunza mambo uliyojua kuanzia uzaliwe huko kwenu huko kama chumu sijui wapi wapi huko huko na niki Kitengule, haitakusaidia.
Sawa. It won't help you.
Nataka nikufundishe upako unaobadilisha yaliyokuwa yameshindikana yote.
I want to teach you the anointing that changes the impossible.
Hello?
Amen.
Another lady
Mwanamke mwingine
was in this prayer.
alikuwa kwenye maombi haya
She received the anointing of money.
akapokea upako wa fedha.
She was having an issue with paying rent of her house.
Alikuwa na shida ya kulipa hela ya kupanga nyumba yake au kodi ya nyumba.
In that 24 hours,
Ndani ya masaa 24
she received all the money she wanted for paying the rent.
akapokea fedha yote ambayo alikuwa anahitaji kwa ajili ya kulipa kodi.
Amen. Tomorrow, She's shifting to a new house.
Sasa kesho Anahamia nyumba mpya.
Amen, amen, amen. Kwa kuwa huamini ndio maana bado uko hivi ni kama tunagombana.
You don't believe, that's why you are cold.
Mwambie jirani yako, ondoa mahasira yako, makasiriko yako ya kusaidia.
Take away your coldness and your anger, it won't help you.
Your slumber.
You're slumbering.
Hivi ninavyowaambia wako hapa.
They are here.
Nikiwataja majina baada ya ibada watawaambia. You see? Mama naona nizio kama nisiwasemi. Maana najua sinaga siri. Ananiambia hivi kwamba okay, nimeishia hapo.
Okay, sawa. Hallelujah. I say hallelujah. Amen.
May you receive that grace.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea mafuta hayo juu yako.
Receive that anointing
Yaliyokuwa yameshindikana yawezekane ndani ya masaa 28. Hebu ruka juu, piga kelele, sema I receive that anointing.
Whatever has failed is going to be possible in 24 hours.
Hata kusimama mtu asimame. Kwanza najua nasimama nini mimi niishi ya kwangu alishaamuliwa.
Hallelujah.
Yaani ni kwamba mtu alishaamua kwanza hata kabla sijasema kwamba huyu mchungaji hajui tu. Mimi najua nini? Sitaki kujua.
I don't want to know.
Najua kitu kimoja kwamba mambo yote yanawezekana.
I know one thing, all things are possible to him who believes.
Jeremiah 1:5 says,
Yeremia 1:5.
I knew before I created you.
Nalikujua kabla sijakuumba.
Yaani kabla baba yako na mama hawajawa na mawazo ya kuzaa wewe, Mungu alikujua.
Before your father and mother came together, God knew you.
We are known to someone who is great.
Sisi tunajulikana kwa yeye aliye mkuu. Mwenye nguvu anakujua. Hebu mpigie makofi mzee, thank you. The Almighty knows you. I am known by the Almighty. Haya, kaa kidogo tuhubiri.
Hallelujah.
Amen.
You are a product of greatness.
Wewe ni matokeo ya ukuu.
You are anointed for greatness.
Umepakwa mafuta kwa ajili ya ukuu.
Give me an amen if you understand.
Nipe amina kama unaelewa.
Manderibo Sukaya. Hey! Now, third principle. The third principle of the anointing.
Kanuni ya tatu ya upako.
Association.
Kuwa na mahusiano na
Watu ulioungana nao.
au usharika na watu.
Fellowship, your group, your connection, who are your people?
Mtandao wa watu waliokuzunguka.
You cannot be associated with poor people and be rich.
Huwezi kuwa rafiki wa maskini ukawa tajiri.
You cannot be with a group of rumor mongers and you become holy yourself.
Hawezi kuwa na wambea ukawa mtakatifu.
If you move with three rumor mongers,
Ukitembea na wambea watatu,
people will see you, they say, I have seen four rumor mongers.
watakao kuona watasema nimeona wambea wanne, wote wakiwemo.
When you walk with thieves, three thieves, when people see you, they say, I have seen four thieves.
Ukitembea na wezi wanne, watu watatu, watu wanasema nimeona wezi wanne, na wewe pia ukiwemo.
There's no way you can be different from your group.
Hawezi kuwa tofauti na kundi lako.
Mnanielewa?
Ndio.
Mnanipata vizuri?
Yes sir.
Who are your people?
Je, mtandao wako ni upi?
Ni wakina nani?
Ni wakina nani?
Usinifiche.
Don't hide.
Ukiwa na mtandao wa uongo utakuwa muongo hata kesho kutwa tu.
If your friends are liars, you too are going to be full of deceit.
Ukiwa rafiki una makundi ya watu wasiopenda watu watatu, wewe ni mtu wa chuki wanne.
If you're a friend of haters, you too are going to be full of hatred.
Hicho ndicho kimekufunga.
That's what is binding you.
Huhitaji kuwekewa mikono, nenda usambaratishe mtandao wako.
You don't need nobody to lay hands on you. Just go and change your network.
Ah, sio change, sambaratisha.
Destroy that network.
Sambaza.
Destroy it.
Ndugu, ukiwa ni mdada uliokuwa umejitunza, ukaweka kikundi cha wadada wanaopenda wanaume, baada ya miezi 3 utashawishika kupenda wanaume.
If you are a lady and you follow prostitutes, after 3 months you're going to follow that anointing too.
Na hata watu wakuona mjini wakijua tabia za hao watu, wakikuona na wewe wanasema, ah, nimeona wadada watatu wabaya, kuna na wengine mgeni ameingia amejiunga.
I now see 4 ladies who are bad girls, who are immoral.
Bad girls. The anointing comes on you because of the type of association.
Upako unakuja juu yako kulingana na watu wanaokuzunguka.
This church, we don't talk about people.
Hili kanisa hatuwasemi watu.
I've never talked about anybody.
Mimi sisemi watu, sijawahi kusema mtu yeyote hapa.
Nyinyi ni mashahidi.
You are witnesses.
I don't talk about any single church.
Sisemi kanisa lolote
No any minister.
au mtumishi yeyote.
No.
Hapana.
I don't teach my members to speak against people.
Siwafundishi watu wangu kuwasema watu vibaya.
Leave every matter to God.
Kila kitu mwachie Mungu.
Kila mtu mwachie Mungu wake.
Yes, let God handle his people.
No, you know me, you have been together. Kama nawadanganya mnyoshe mkono. Zarizi. Niwe kuketisha kwa habari za mtu. We talk business.
Tunaongea mambo yetu.
We talk plans.
Tunaongea mipango mizuri.
We talk progress.
Tunaongelea maendeleo na mikakati mizuri.
Don't teach your children to hate people.
Usiwafundishe watoto wako kuwachukia watu.
Listen.
Nisikilize.
Mungu anawapenda watu wote, ndio maana ananyeshea mvua waovu na wazuri pamoja.
God loves all people. That's why he gives rain to the good and the evil.
It is wrong for a pastor to teach members of the church to hate any group.
Ni kitu kibaya sana mchungaji kufundisha watu wake kuchukia kundi lolote la watu.
It's wrong mentality.
Huo ni mtazamo mbovu sana.
It's not godly.
Sio mtazamo wa kimungu.
God is a God who gives you time to change.
Mungu ni Mungu ambaye anakupa muda wa kubadilika.
Even if you are not right and proper, he gives you time.
Hata kama bado haujawa mtu mzuri, bado anakupa muda.
Mungepiga makofi kama hiyo ni kweli. Even some of you come to my office. We don't discuss people.
Hata baadhi yenu kuja ofisini kwangu watu wajadili watu.
No.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
No, no. When I meet Baraka, we talk about the building.
Tukutana na Mr. Baraka tunaongelea jengo.
About evangelism.
Kuhusu uinjilisti.
About prosperity.
Kuhusu mafanikio, tunapataje fedha.
That's it.
Hiyo tu.
What you speak binds you before it binds somebody.
Kile unachokisema kinakuathiri wewe kabla hakijamwathiri mtu mwingine.
Because you are anointed,
Kwa sababu umepakwa mafuta,
your words have power of God.
maneno yako yana nguvu ya Mungu.
They have power to create.
Yana nguvu ya kuumba.
Don't speak anything bad.
Usiseme kitu chochote kibaya.
Choose the right people around you.
Chagua watu sahihi kuwa nao.
Mwambie jirani yako, anza kubadilisha mtandao, acha watu wabovu wabovu.
Tell your neighbor, change the network of people around you.
Who are your friends?
Je, marafiki zako ni wakina nani?
Tell me.
Niambie sasa.
Let me tell you.
Baba niambie.
I'm not a prophet.
Mimi sio nabii.
But if you show me your friends,
Lakini utakaponionyesha marafiki zako,
I will prophesy and tell you your tomorrow.
naweza nikakwambia kesho yako.
Because your tomorrow will look like your group.
Kwa sababu kesho yako itafanana na kundi la watu waliokuzunguka.
When you are surrounded by people who are failures,
Kama umezungukwa na watu ambao walishindwa maisha, hauwezi ukashinda kesho, haiwezekani.
you cannot win tomorrow. You will be a failure too.
Wewe pia utashindwa tu.
Because the association brings what they call influence.
Kwa sababu ya uhusiano unaleta ushawishi.
There is an anointing that comes through association.
Kuna mafuta ambayo unapata kupitia kuambukiza na marafiki.
The Bible says, when Peter was with Jesus,
Biblia inasema Petro alipokuwa na Yesu,
Acts chapter 4 verse 7 downwards.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7 kushuka chini.
Read, my brother.
Msome ndugu yangu.
Matendo sura ya 4 7 mpaka kuendelea chini.
Waweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani ya jina la nani ninyi mmefanya haya?
This is when Peter and John had healed a young man who was lame for 40 years.
Hii habari ya Petro Yohana alipoponya kiwete ambaye alikuwa ni kiwete miaka 40,
And the people were amazed.
na watu wakashangaa sana.
You know, who is your friend? Who is your companion?
Sasa wakauliza, rafiki yako ni yupi?
Peter was a companion to John and to Jesus.
Yes, Petro alikuwa rafiki wa Yohana na Yesu.
His group was John and Jesus.
Kundi yake ilikuwa ni Yesu na Yohana.
Alikuwa ni mtu sio kawaida.
So he was not ordinary man.
Mwambie jirani yako, chagua kundi zuri my dear.
Tell them that choose the right people.
Kuna watu mlikuja hapa mjini mkarukia watu wasioaminika, mmekwisha.
If you go to those who are not faithful, you're done. If you are the faithless, you're done.
Peter and John in the hour of prayer.
Petro na Yohana kwenye saa ya maombi,
No miracle could not happen.
Hakuna muujiza ulitokea.
I know, hakuna muujiza ungeshindikana, my brother.
No miracle could not happen.
When they saw a young man, a group that is anointed, Peter and John and Jesus, they told the young man, silver we don't have, but the anointing we have.
Walipomwona kiwete, kundi ambalo limepakwa mafuta, Petro na Yohana na Yesu wakamwambia yule kiwete, fedha hatuna, lakini upako tunao.
In the name of Jesus, our companion,
Kwa jina la Yesu ambaye ni rafiki yetu, inuka na utembee.
raise up and walk. I speak to somebody here.
Namwambia mtu hapa, inuka uanze kutembea.
Can you rise and begin to walk? I am anointed to stand on you. Nimepaka mafuta kusimama na wewe.
I'm anointed to stand.
Mahali ulipokuwa umelemaa, mahali kulikuwa mambo hayaendi, mahali ulipokuwa umepigika, mahali ambapo ulikuwa umedhulumiwa, I am declaring Jesus, my companion, anointed.
Wherever you fall, wherever things are not wherever you people, wherever people natangaza kwa Yesu, Yesu rafiki yangu, nimepakwa mafuta.
Tomorrow.
Inuka utembee.
You are not going to be lame again.
Hautakuwa kiwete tena.
Nakwambia jina lako, mwambie jina lako, nimechelewa vya kutosha.
Tell neighbor, you've delayed enough.
Yes. Tell somebody enough is enough.
Wamejiambia imetosha.
Pata mtu mwambie enough is enough.
Get enough and tell it's enough. Shija, it's enough. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Ngoja, ngoja. Mary, mwambie jirani yako enough is enough.
Enough is enough.
Kama hujui Kiingereza sema enough is enough.
Mama, is enough is enough.
Enough is enough is enough.
Is enough is enough. Hivyo hivyo tu.
Yes. Shetani atajua huyu Kiingereza kimemchenga lakini ameshaamua enough is enough.
Hivyo hivyo, enough is enough.
Mwambie, yaani ukasirika, mwambie mimi Matambo imetosha, sitakaa kwenye kiwango hiki kwa kuwa mimi niko na Yesu na nimenitia mafuta, lazima ninyanyuke niende juu. Ruka, seme haleluya.
Enough is enough. I don't be bondage no more. I don't be black no more. Enough is enough.
Fanya hivi
Kuishi na kanisa.
hivi, nyinyi si Waafrika, nyinyi mmejifanya kama wazungu. Hebu mtoe uzungu hapa, ndio umewaponza. Mwambie acha uzungu hapa.
Acha uzungu. Wewe ni Mwafrika kabisa.
Hivi kweli niko naumia alafu naweka uzungu. Uzungu gani sasa huu? Eti Harriet. Wewe uzungu umenisaidia. Fanya hivi kasema imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Magonjwa haya.
Diseases are gone. Enough is enough.
Haya madeni,
Debts are gone. Enough is enough.
kutokuwa na hela.
Kumekwisha.
Mpe Yesu makofi, sema enough is enough.
Clap your hand to the Lord Jesus Christ.
Aya, ya, ya, sema ya, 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 ya. Listen. The anointing that comes with association.
Upako unaokuja kutokana na ushirika.
Watu ambao unashiriki nao kwa karibu.
From close associates.
When you associate with smart people, you will be smart.
Ukishirikiana na watu ambao wana akili, wewe utakuwa na akili.
Watu wanaopenda kupendeza.
Au watu wanaopenda kupendeza.
Kuna watu wengine hawapendi kupendeza.
The others don't want to look smart.
Hata kaenda kuoga, anaoga kama bata. Ameshatoka. Na hivi jamani, kuna ugomvi gani bafuni, ulikuwa unakimbia nini?
Kumbe.
Ila hao hawajasali leo.
Kumbe hawapo.
Hawajaje. Hawajaje.
Hawapo.
Soma my brother.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kwa mjua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
When they saw the boldness of Peter and John,
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
they knew
wakajua walikuwa na Yesu.
they have been with Jesus. Kuna mtu ukiwa naye ukikutana na watu wanasema, ah, huyu alikuwa pamoja na Murisa.
Yes.
Anavyopendeza hivi.
The way you look smart.
Wewe ukienda ukajiunga kwenye watu wabovu wabovu, ukija wanakujua umekuwa na wabovu.
If you move with the wrong people, if you come, everybody will move with the wrong people.
Kwanza kama ni watu waoga oga, ile imani uliyokuwa nayo na ujasiri wa kusonga mbele wameisha kusambaratisha. Unakuja umeisha. Unaongea sijui tumekwisha, maskini wa Mungu. Bwana hiyo ilikuwa hukuwa nayo maskini wa Mungu umeitoa wapi? Wameisha kusambaratisha my dear. Tukikuona tunajua kuna watu umekutana nao ambao si wazuri kwako na wamekuharibia ya kutosha, lakini leo tunasonga mbele.
Today we are moving forward in Jesus' name. Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Listen. Yes. You know, when you are with Jesus, these people are not there.
Walipokuwa na Yesu, hawa watu hawakuwepo washtakiwa.
They saw the manifestation.
Waliona udhihirisho.
When Peter and John came,
Petro na Yohana walipokuja,
meeting the people who knew them from the beginning,
wakawakutana watu ambao wakujua tangu mwanzo.
they knew they are not educated much.
Walijua kwamba hawajasoma,
But they wondered,
lakini wakashangaa, hawa watu Petro na Yohana hawajasoma, ndio
these guys, Peter and John, they are not educated. They are not very vast well with a lot of knowledge.
hawana maarifa mengi sana, lakini
But we have seen something on their lives.
tumeona kitu cha ajabu maisha mwao.
They have extraordinary boldness.
Wana ujasiri ambao sio wa kawaida.
What happened?
Je, nini kilitokea?
The people said, now we know they have been with Jesus.
Watu wakasema, sasa tumejua walikuwa na Yesu, walikuwa pamoja na Yesu.
Walikuwa pamoja na Yesu. Nataka ukitoka hapa uone umebadilika, uone unang'ara, uone umeshaini, uone una ujasiri.
I want you to come out. God said, God said, God said.
Wajua alikuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Hebu piga kelele useme yes. It is quite wrong
Unajua inakuwa ni mbaya sana
for you to be here and go back the same.
wewe kuwa hapa alafu rudi nyumbani kama ulivyokuwa.
No, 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 no.
Hapana, hairuhusiwi.
If you lack all things, at least be smart.
Kama uwezo hauna, tafadhali pendeza tu.
Ni kwamba hata ukikosa yote, jifunze kuvaa tu, anze kupendeza tu.
Hata kama yote umekosa, pendeza basi.
Mwambie jirani yako, yakikushinda yote,
Yakushinda yote, leo jipige kupendeza na kutabasamu.
angalau jifunze kupendeza tu. Na kutabasamu, vitu viwili. Pendeza, tabasamu, nukia vizuri. Mwambie jirani yako na kunukia vizuri pia.
Ndio. Na kunukia vizuri pia kunachangia. Ndio.
It is not good to smell a rat.
Sio vizuri kunuka kama panya, kunuka vibaya.
Mwambie jirani yako haipendezi kunuka panya. Mnajua harufu ya panya aliyekufa?
Ndio.
Nani anapenda panya? Ha? Mbaya sana, mwambie mbaya sana. Sasa je, wadada, wasichana wa Cathedral, ni marufuku kunuka midomo.
Ndio.
Na ibada zikiisha, mwe mnakuja kunisalimia. Unasema shikamo baba. Mtajua kama uko vizuri. Vijana wa Cathedral ni marufuku kunuka viatu miguuni
Na kwapa.
na kikwapa. Hapa sio shambani. Mwambie jirani yako hatujaja kulima majuruba hapa. Hapa tumetiwa mafuta ya kupendeza.
Maana yake oga vizuri, tafuta perfume hata kama ni ya Kichina, piga ya Kichina, uje Cathedral. Si ndio Matambo? Niulize jirani yako, umesikia hiyo imeingia?
Hiyo sindano imeingia.
Pastor amesema yakikushinda mengine yote, we pendeza tu. Si ndio Samson?
Ndio.
Yeah.
Tutafanya.
Okay. When they saw the boldness,
Walipoona ujasiri,
they knew they had a group, a right group.
wakajua kwamba walikuwa na mtu sahihi.
When you walk with the right person,
Ukitembea na mtu sahihi,
anakuambukiza vitu sahihi.
he imparts to you right things.
Acha makundi ya watu wasiofaa.
Stop being with ungodly people.
Hata kama anajiita maaskofu, si mitume. Mitume kitu gani ambaye anaongea watu vibaya?
Even if they are pastors, bishops, apostles, you cannot say bad about people.
Mtume mzuri ni yule ambaye anajenga watu in a positive way.
A good apostle is one who edifies people.
A good bishop is the one who is anointed and is presenting Jesus well.
Askofu mzuri ni yule ambaye amepakwa mafuta na anamwakilisha Yesu vizuri, sio zaidi ya hapo.
No more than that. Tuko pamoja mpaka hapo.
Amina.
Lakini watu waachie vitu vyao.
But let people be with their own stuff.
Usiwaseme.
Don't say them. Don't speak against them.
Usimseme mtu. Usiseme mchungaji yeyote.
Don't backbite nobody, no pastor.
Utajiletea laana bure.
You're going to bring a curse on your life.
Halo?
Amen.
Hata kama kuna vitu unajua anavifanya sio vizuri, mwachie vitu vyake, we kimbia.
You know there's some shortcomings in his life. Let him be.
Si mnajua? Wangapi wanajua Miriam kilichompata?
How many know what happened to Miriam, the sister of Moses?
Wakati Miriam anamsengenya Musa, Musa alikuwepo, alisikia.
Hapana.
Lakini Mungu alifanya nini? Alisikia. Je, yule ukoma aliutuma Musa?
Hapana.
Aliutuma nani?
Mungu.
Mwacha naye kusengenya kusengenye, lakini Mungu amesikia, akimwachia ukoma atajaza mwenyewe.
Hallelujah. Imeingia hiyo.
Haleluya, haleluya. Hey. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
When they saw the boldness of Peter and John,
wakasema hawa wamekuwa na Mgalilaya huyu.
and they said they were with Jesus the Galilean.
Aya, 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 aya. Nataka yani wewe Shija.
Mr. Shija,
Nataka huu mwaka kabla hujaisha
before the end of this year,
umeongezeka maradufu.
you have to double. You're going to double that.
Watu wakikuona wajiulize,
When people see you, are going to ask questions.
wajue alikuwa na watu sahihi.
I don't want to the right people.
Hebu pokea mafuta hayo.
Receive that anointing.
Pokea double double.
Receive that.
Pokea the grace.
Receive that word.
Receive the grace of increase. May God bring you more than what you ask.
Mungu akuletee zaidi anayoomba.
Akuletee zaidi ya uliyoomba.
Akuletee.
Piga makofi, sema amen.
Hallelujah.
Amen. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
When Jesus was anointed, he began to command attraction.
Yesu alipopakwa mafuta alianza kuamuru kuvutiwa.
Alianza kuvutia.
Alianza kuvutia.
Nobody cared about him.
Hakuna ambaye alikuwa anamtafuta Yesu.
In the beginning, before he was anointed, the one who knew him was John the Baptist.
Kabla Yesu hajapakwa mafuta alikuwa anamjua ni mmoja tu, Yohana Mbatizaji.
And he was his cousin.
Na alikuwa ni ndugu yake, binamu yake.
Ni binamu yake. He said, there comes the Lamb of God
Akasema huyo ni mwana-kondoo wa Mungu
that will take away the sins of the world.
atakayeondoa dhambi ya ulimwengu.
Nobody was caring about him.
Hakuna aliyemjali Yesu, lakini alihitaji upako.
But he needed anointing. The Holy Spirit led him in the wilderness, in the mountain to pray for 40 days and 40 nights.
Roho Mtakatifu akampeleka jangwani, mlimani kuomba kwa siku 40 na usiku 40.
The Bible says that when he came back, he came in power.
Biblia inasema kwamba Yesu aliporudi alikuja amejaa nguvu.
Naomba ukitoka hapa, urudi ukiwa umejaa nguvu.
Alitoka
Somebody say power. He was led by the Spirit to go to pray.
aliongoza watu kwenda kuomba nyikani, lakini aliporudi
But when he came back, he came in the power of the Spirit.
alirudi amejaa nguvu ya
Naomba Mungu akutie mafuta, uende na nguvu, usiwe hai, See, when you have the anointing,
Unapokuwa na upako,
you command the attraction.
unavutia.
Wewe jina lako kuanza kuvutia, my dear.
Unavutia kibali, unavutia watu.
Biashara inakutafuta, watu wanakutafuta.
Business looks for you, people look for you, even money looks for you.
Where I am now, I'm talking in a humble way.
Nilipo sasa, naongea kwa unyenyekevu, lakini mimi sitafuti pesa.
I don't look for money. I don't even look for people.
Mimi sitafuti hata watu.
I look for the anointing and I don't bring the money.
Mimi nautafuta upako na upako unaleta kwa pesa.
People are sending invitations all over.
Watu wameanza kutuma mialiko mingi sana kwenye mataifa mbalimbali,
In the villages, in the cities, in the countries.
kwenye vijiji miji na mataifa mengine huko,
And they are sending tickets
na tiketi za ndege zishalipiwa tayari, wanatuma
and allowances.
na posho wanatuma kabla sijasema ndio na kurudi, lakini posho imetumwa.
Why?
Kwa nini?
Because of the anointing.
Kwa sababu ya upako.
Nataka utafute upako dada.
I want to receive from your
Ayayaya, wamenye nako utafuti mchumba, unatafuta upako na upako utamleta mwanaume leo.
The anointing will bring your husband. The anointing will bring your wife.
Ni nani asiyependa mdada aliyetiwa mafuta?
Who doesn't want an anointed wife? I want an anointed wife.
Na kwenda kuwaombea ninyi watoto.
I'm going to pray for you young men and young women.
Hebu inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Stand behind him.
Sema nyuma yake.
Wakati wako umefika.
Your time has come.
Umehangaika mno.
You've struggled enough.
Umetumia nguvu.
You've used so much strength and a lot of energy.
Ukatumia akili. Haukupata zaidi.
And not getting any more, anything more.
Umefanya kama kazi kama tembo.
You worked like a slave and you have so little.
Ukavuna kama sungura. Kibao kinabadilika.
And now things are happening.
Kuanzia siku ya leo, upako huu, this anointing may it attract big tenders, millions.
From today, I speak alone. This alone. Ivutie tena kubwa mamilioni na milioni.
I told you the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
From today, before this year ends, may you own your car, may you own your house, may you own your money.
Kuanzia leo, kabla ya mwisho wa mwaka huu, utamiliki gari yako, umiliki nyumba yako, umiliki fedha yako mapema sana, mapema sana.
Soon, very soon. I say soon, very soon. People look for you for answers.
Watu wanakutafuta kwa ajili ya majibu.
Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
Touch on the Holy Ghost.
Gusa Roho Mtakatifu.
Mke wake yuko wapi?
Mama Siri
Unaona? Kimbia. Na watoto wake.
and your children, Celebration, Elisha,
Akabakashaka.
Neema,
Huyu mwanamke yuko wapi? Kimbia tena vitendo utavikuta huku. Rakabakasha.
Bibi yuko wapi? Huyu mke wako mbele.
Shakarabasi. Wanajijua warusi wataje majina kama wanajijua potelea mbali. Shakarabakasi. And these all his children.
Ana watoto.
Waimbaji panda juu.
Where's the
Father, I release the power and the anointing over this house, over this family.
Baba na juu ya Mungu na upako juu ya nyumba hii, juu ya familia hii.
Come on, are these the kids? Touch on the Holy Ghost.
Gusa Roho Mtakatifu.
Fire!
Moto
Msimguse mwacheni. Rabakasakaya.
Mandere bokoshi.
Rababakabakasakaya. Shakaraba.
Man.
Kilichokuwa kimekufunga kinakuachia leo.
Whatever has bound us
Mlikuwa mnatembea na kifungo.
whatever bondage God has given you,
Mungu aliwapa ujuzi. Waliofanya kazi kama za kwenu ni matajiri tayari.
are becoming wealthy.
Lakini nyinyi mnatengeneza fedha hamjui imeenda wapi.
Do not want to know
Kwa sababu kuna yeye arai.
because of the power you are alive.
There is a devourer has been eating whatever you earn.
Anakula kinacho kuanzia leo juu ya upako.
From this day, under this anointing, I break the devourer. Aye. Mlete huyu. Nyie msimguse, hiyo operation hamuiwezi. Jesus. Hao watu walikuwa wamefungwa.
These people have been bound.
They have been struggling and struggling.
Wamehangaika sana.
Hamjui nyinyi, Roho Mtakatifu anaonyesha mahangaiko aliyopata sio mepesi.
You don't know what the Holy Ghost showed.
Hata kuishi kwao ni kwa neema.
And even believe by grace.
Touch!
Gusa na Mungu.
Mwachana huyu mama jamani, nang'ang'ania nini? Mweke wigo.
Hamjui mahangaiko ya watu, watu na mateso. Shakarabaka, msaidie hapo. Rikabasaka. Jikarabakasika. Yes. Holy are you Lord God Almighty. Holy is the Lamb. Wanakuja watu ambao sio wazoefu wa ushering. James, please. Naita watu ambao hawajui ushering mpaka watu wanaumia. Wakina Kemi wako huko wazoefu, wakina Mapesa wanakuja. Josephine ambaye touch aga Jojo do. I break that is attacking you.
Hakuna kinachokushambulia.
I command it to die.
Kitabutu.
Touch.
Uguso na Mungu.
Farabosakaya. Touch. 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 Hey, uneno wasiri au umekuja kusindikiza? Fire! Stand on your feet, everybody.
Ndio kusimama kwa miguu yako.
Lisa yuko wapi? Mletee Lisa hapa. Jesus. Father, I lay hands to this man.
Baba amewekea mikono kijana huyu.
I break every history.
Navunja kila historia mbaya.
I break every attack.
Navunja kila mashambulizi.
From this day, this family
Kuanzia siku ya leo. Familia hii. Familia hii.
will go forward in power.
Itasonga mbele katika nguvu.
Fire! Inua mikono yako juu. Lisa, kimbia hapa. Masanje njoo. Enoka njoo. Na wewe umestruggle sana na wewe. Hivi Morris yuko wapi? Hizo bahasha ziache kwanza. Amen. Inua mikono yako juu. Father, I release the anointing.
Baba, naachilia upako.
The grace that's upon my life be upon this family.
Neema yote juu ya maisha yangu. Iwe juu ya familia hii.
Let the power to succeed be upon whatever they are doing.
Nguvu ya kufanikiwa iwe juu ya kila wanachofanya.
Now, receive, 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 receive.
Sasa pokea, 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 pokea.
I said receive, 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 receive. Simguse, nimewambia jamani, niwafanye nini? Mnawahurumia kuliko Mungu. Watu wanateseka na vitu ile wamejikaza, hakuna anayejua. Imba kwa nguvu. You know. Mama Glory yuko wapi? Mama Glory. Fire in the name of Jesus. I let the power of God upon this young man. May his life begin to manifest. In Jesus' name. Na mkono juu. Amen. I break poverty over your life. Mwinue tena huyu. Huyu tena shetani amemtafuta sana. Mara mvunje miguu, mara mvunje familia, mara hey, hey, brother, this is the end. Touch! Lete tena. Nataka wahudumu wenye nguvu. Wale ndugu zake na Joakimu muje. Fire! Lete tena. Glory. Watoto wako wako wapi? Watoto huyu mama waje. Leta watoto wake.
I command the power of restoration to be restored as a power, economically, spiritually. Now, Rabakashaka, Yerobokosa. Sogea karibu. The sick. Mlete, mlete, mlete. Jesus, I command every spirit that bound your family, I render it powerless. Now, mlete, mlete, mlete. I wish the husband was here. Mwambie Morris aje kwenye ibada wiki ijayo. Mlete tena. Fire! Mlete tena. Yo. This power. Loose, loose, loose. Loose. Mlete hapo. Na mikono juu. You know, let me tell you.
Naomba nikwambie.
The devil attacks you and takes away all your power to prosper.
Shetani anakushambulia na kuondolewa nguvu yote ya kufanikiwa.
And he makes you angry.
Na anakufanya kukasirika.
You are angry to everybody.
Unakuwa unamkasirikia kila mtu.
This is the hour to break that spirit.
Hii ndio saa ya kuvunja roho hiyo.
Secondly, you begin to blame all the people.
Na mimi unaanza kulaumu kila mtu.
There's nobody to blame about your life.
Hakuna mtu wa kulaumu juu ya maisha yako.
Hakuna unayemdai.
You don't demand nobody.
Hebu niwaulize, kuna mdeni wako yeyote? Even your parents are not.
Hata wazazi wako sio wa kuwalaumu.
Hawadai.
Hawadai chochote.
Nataka leo nikuombee neema.
They want to pray grace upon you.
Msiwanyanyue. Mwache ajinyanyue mwenyewe kwa wakati wake, hata kama ni kesho. Mama Ezra, njoo hapa na mume wako. Kuna watu walikuwa na uchumi mzuri, adui akauvuruga vuruga.
People have good finances and the devil came and blew it away.
They had a good economy. Mume wako yuko wapi?
Where is your husband?
Baba Ezra yuko wapi?
Nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Mnyunyizi.
Received. Mungu awarejeshe. Yes, yes. Leta hiyo mama. Haikuwa hivi. Sikukujua hivi. Pita na wewe njoo. Loose, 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 loose. Loose, loose, loose. Ah! Fire! I say fire! Njoo Rehema. Rehema njoo. Ah. Begin to receive.
Anza kupokea.
Hutazulumiwa tena Peter. Mamlaka ya kushinda, mamlaka ya kupokea. Touch! Mlete Peter tena. Neema iwe juu yako.
May grace be upon you.
May the power, the anointing of God,
Nguvu ya upako wa Mungu.
may you attract, may you command attraction.
Uanze kufikia.
Nasema uamuru mvuto kuanzia leo.
And today you command
Whoever has been denying you will look for you.
Yeye alikuwa amekukataa.
Aliyesema hapana atasema ndio. Mlete huyo mtoto. Haraka haraka.
Wakati wa
Aha. The The time has come. The time is this one. Ah, God is anointing you. Nasema Mungu anakutia mafuta. God is anointing you. Ay, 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 attraction. Kibali kinaongezeka. Fire, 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 fire. Fire ndio. Ah, fire. Yeah. Peleka chini taratibu. Aende chini taratibu. Fire. Fire! Wacha hapo chini. Njoo Hana, njoo Shamsa, njoo Josiah, njoo Dokta na ile dada. Kasa njoo. Kasa ni come. And my sisters here. Kimbia haraka. Utembee, ujue unatoka katika vifungo vyako. Fire! Yeah. Unatoka sasa, unatoka na kibali, unatoka na nguvu, unatoka na upendo, unatoka na yeah! Hey! Hey! Ah! I break that spirit of hatred. Hiyo roho ya kukataliwa na ivunje. Hautadanganywa tena. Naweka mstari mwekundu wa damu ya Yesu. Aliyekudanganya hatakudanganya tena. Mstari wa kutafuta touch. Yeah. Ah, no, mleta huyo. Mleta karababa, shakarababa, shadararo. Hey! Mwacha. Inua mikono. Yeah. Pokea. Pokea kibali tena. Pokea kukubalika. Pokea mvuto tena. Receive, receive, receive. Ah. I release the love of God. Naachia upendo wa Baba juu yako. The love of the Father. I release the love of the Father over you. You love that love. You lack that love. May you be loved. May you be loved. The love of the Father. The love of the Father. I said the love of the Father. The love of the Father. The love of the Father. Over you. Over your life. Yes, yes. Ulilaumiwa na kulaumika. Everybody blamed you. Nobody loved you. Your mistakes were made like a whip over your life.
Makosa yako utaanza kulaumiwa
I say like a whip. People whipped you with your mistakes.
kama kupiga kwa fimbo, lakini leo
But today, God is reversing it.
Mungu anaiondoa.
You are getting loved.
Unapendwa,
You are loved. In Jesus' name. In Jesus' name. Receive. Receive double. Receive double. Uanze kufanikiwa. Uanze kuinuliwa. Neema iwe kubwa juu yako. Double grace. Anayekuibia hatakuibia tena. Mwizi atakuibia.
In Jesus' name. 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 God has not finished with you. Mungu hajamaliza na wewe. God has not finished with you.
Mungu hajamaliza wewe.
He has something great.
Kuna kitu kikubwa.
He has something great for your life.
Ana kitu kikubwa kwa ajili ya maisha yako.
He has sent me to tell you
Ameniambia nikwambie, kuna kitu kikubwa kinakuja.
something is coming. Something is coming.
Kuna kitu kinakuja
Greater than what you expected.
zaidi uliyokuwa unatarajia,
God, greater, greater.
makubwa zaidi uliyotarajia yako.
Greater. Yes. Hey! I raise that grace over your family.
Na achilia neema hiyo juu ya familia yako.
You have gone through many attacks.
Umepitia mitego mingi
Many attacks of the enemy.
na mashambulizi mengi ya ibilisi,
But God has been so good to you.
lakini umekuwa mwema kwako
Because of his love that he showed you.
kwa sababu ya upendo wake ambaye alikuonyesha.
Now he's standing to tell you, a new season is come.
Sasa nakwambia nikwambie, majira mapya yameanza.
A new season for you and your family.
Kwa ajili yako na familia yako.
Where you used to see emptiness, God is bringing abundance.
Unaona utupu, unaleta utele.
You are going to be a family of abundance.
Utakuwa ni familia ya utele.
From today, nobody will know lack in your family.
Kuanzia leo hakuna atapungukiwa familia yako,
Because God has brought a new season and released the anointing over you.
kwa sababu achilia
And touch!
gusa.
Fire! Bless everybody. Loose, loose, loose. Loose! Ay, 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 ay. Reach. Receive now. Receive. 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 I said receive. Receive that anointing. Now. Receive the anointing. And the power of God. And the grace to be a millionaire in your house. I command every sickness. I command every attack over your family. I declare restoration of riches and restoration of your riches. You and your children will see abundance. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Rebakara. Pokea mafuta haya. Hey, hey! Ah! Kama kwanza ilivyoanza, hautakwenda kuwa na mtu wa kulialia. Machozi yamefika mwisho. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Mzee Rais, Mungu anakutia mafuta kuanza tena. Mungu anaanza na wewe tena. This is the beginning of your life. Mungu anaanza tena. Mwanzo mpya unaanza kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta haya. Hautapungukia uzeeni. Hautapungukia uzeeni. Hautazeeka na uzee mbaya. Hautaacha kazi ukaanza kuhitaji. Mungu anakuletea surprise. Woohoo! Yule mwenye gauni nyeusi.
Muje mbele. Touch! Mwacha aende chini. Mwacha aende chini. Harriet, acha hiyo mambo. Hallelujah. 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 Uliokuwa nao ulipougua, Mungu akupe watoto waliotulia na kumcha Bwana, hata waliokuwa wamepotea warudi. Wewe na imani yako mama yao. Hey, pokea. Hallelujah. Hallelujah. Touch. Hallelujah. Fire. Hey, mlete Harriet. Haya, ya, ya. Ndio, ndio, ndio. Pokea upako huo. Double anointing. Hey, hey. Father, I bless this young girl. I let the anointing upon her life. May you open powerful doors. May her increase left and right. May special grace be upon her. May her eyes be open to see her answers. All time. In Jesus' name. Na mikono juu. Mama mwache. Mwachie ushers. Promo zako hazimsaidii. Inua mikono juu. Power! Imba kwa nguvu wapendwa, mnazimika kwa nini? I want to hear the fire of music. Adamashakaresa. Yeah! Aye! Lelo. Yo, yo, yo. Fire! Leta huyo. Leta tena. Leta. Let the anointing of God touch your life and break every yoke. Struggles are coming to the end. Power! Mshike vizuri. Hey! Fire! Fire!
Miguuni kuanzia leo sio wa kawaida tena. Inaweza. Touch! Mungu akuendelee, akutendee maradufu, akufungulie mlango mkubwa kama adui hatakwenda kufunga. May surprise come. Surprise. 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 Surprise anointing. Yes. Hallelujah. Yes. Touch of the Holy Ghost. Leta huyu mama. Yes. Fire. Mlete tena. Mlete tena. Msogeze huku. Msiburuze watu jamani. Touch of the Holy Ghost. Leta mama huyu. Nakupenda Yesu. Fire! Ah, hey! Ah! Usimshike. Don't touch her. Fire! Fire! I say fire! Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Leta huyo mama. Harriet Machi. Sogea Harriet, malizia mwingine. Ndio wewe. Amen. Leta tena. Amen. Yeah. Sema amen. Fire! Hey! Woo! Amen. Hallelujah. Leta huyo mama. Leta huyo binti. Hallelujah. Loose, loose, loose. Oh, mlete tena. Maina kuabudu. Hey! Oh, ina, yes. Ina. Toka! Tumweke chini. Naona. Naona. Mnamwacha chini. Mwache chini nini? Mweke mikono. Mweke mikono wewe. Ina. Touch. Ina. Come out and go.
We shall serve the Lord.
Tutamtumikia Bwana.
Run quickly, watoto.
Watoto mlete huko mbele haraka.
Wanawakilisha watoto wetu walioko Marekani, walioko London, walioko, mwache hapo. Mwache hapo. Simguse. Mtu mwachie Mungu wake jamani. Angalia vizuri tu. Mlinde wasimkanyage. Sasa Joshua find my house. Joshua 14 and 14, 14. Joshua 24.
Yoshua 24.
24:15. Go ahead and sing mine. Please stand on your feet on this word.
Simama kwa miguu yako.
Stand on this word of promise.
Simama kwa neno hili la ahadi ya Mungu.
You are not standing on the flowers of Cathedral.
Hatusimami kwenye uwanja wa HMC Cathedral.
Listen to me. Standing on the floor of HMC Cathedral.
Haujasimama kwenye mimea ya HMC Cathedral.
You are standing on the promise of God.
Umesimama juu ya ahadi ya Mungu.
Joshua chapter 24,
Yoshua sura 24
verse 15.
mstari 15.
Go! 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 Watch it. Go ahead, go. Fire you.
Moto juu yako.
Listen now.
Sikiliza sasa.
Listen. Joshua 24:15 says,
Yoshua sura 24 mstari 15.
for you who have kids and those who don't have kids, yes.
Kwa ambao mna watoto na ambao hamna watoto, hamna shida.
Hamjapata.
Hamjapata watoto, sio shida.
It's not a problem. You are going to get.
Mtapata watoto.
Joshua 24:15.
Yoshua 24 mstari 15.
Put it on the screen.
Mweke kwenye project hapa.
And if it seems evil unto you, serve the Lord.
Nani kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Choose you this day whom you Cathedral people you will serve.
chagueni hivi leo mtamtumikia nani ninyi watu wa HMC Cathedral.
Whether the gods which your fathers served,
Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliotumikia
that were on the other side of the flood,
ng'ambo ya mto,
all the gods of Amorites,
au kwamba ni miungu ya wale Waamori
in whose land you dwell.
ambao mnakaa katika nchi yao.
We are dwelling on this land which is to be in the hands of Amorites.
Mnakaa juu ya nchi ambayo ilikuwa nchi ya Waamori.
I said, no, this plot.
Hii.
Tumesimama kwa juu ya kiwanja hiki, juu ya property hii ambayo kwanza hatukuwa tunaimiliki, ilikuwa inamilikiwa na Waamori.
This land was owned by Amorites.
Unanielewa?
Ndio.
Unajua maana ya andiko hilo? Kwamba pale Baraka unapomiliki haukuwa wa kwanza kumiliki, kuna Mwamori ulimtoa.
There is an Amorite who owned that land before you did.
Pale nilipo Bwiru kuna Mwamori alikuwa anapamiliki.
Where I owned in Bwiru, there was an Amorite who owned that place before me.
Now we are standing on this land which is to be in the hands of Amorites.
Sasa tunasimama juu ya ardhi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Waamori.
To do what?
Kufanya nini?
Listen now.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Sikiliza sasa.
But as for me and my house,
Lakini mimi na nyumba yangu
we will serve the Lord.
tutamtumikia Bwana.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Clap your hands to the Lord.
Just repeat this, stand on your feet, everybody.
Kila mtu simama kwa miguu yako.
Everybody, wherever you are, please.
Kila mtu popote uliposimama kwa
Umebakiza pumzi au nguvu kidogo, simama kwa miguu. Na walioko nje waingie tafadhali.
Please everybody stand upon your feet.
Inua mikono yenu juu
Lift up your hands to the Lord.
and close your eyes.
Na ufumbe macho yako.
I told you at the beginning of this service,
Niliwaambia mwanzo wa ibada hii
we are going to commit our lives fully in a new way.
tunaenda kuyakabidhi maisha yetu kwa upya kwa Bwana.
This is the promise.
Hiyo ndio ahadi.
You and your house.
Wewe na nyumba yako.
Wengine hamuna house already. Maanake hauna mume, ni binti, hauna watoto, lakini wako tumboni, watakuja.
Yes. Even if you don't have children, they are coming.
Binti yangu Irene miaka 6-7 iliyopita hakuwa na hao watoto.
My daughter Irene didn't have these children 6-7 years ago.
But now they were in her before they came to be seen.
Walikuwa ndani yake kabla hawajaonekana.
Now they are available.
Lakini sasa tunawaona.
Ile nyumba ambayo unaitamani haiko mbali, iko ndani yako.
The house you desire is not far away, it is inside you.
Lile gari unaloitamani, my daughter, iko ndani yako.
That car you desire is inside you.
It is not far.
Haiko mbali.
Mnanielewa?
You understand me?
Whatever you want for tomorrow,
Kila unachotaka kwa ajili ya kesho yako,
whatever you desire for your future,
kila unachotamani kwa ajili ya kesho yako kimo ndani yako.
it is within you. Why?
Kwa nini?
Genesis says, how Eva was inside Adam.
Kitabu cha Mwanzo kinasema Hawa alikuwa ndani ya Adamu.
True or false?
Ni kweli au ni uongo?
The wife Adam needed was in him.
Mke ambaye Adamu alikuwa anamhitaji alikuwa ndani yake.
Now, the prosperity that you need
Sasa mafanikio ambayo unahitaji yako ndani yako.
is inside you. Uanze kuyazalisha.
Begin producing success.
Uache uzembe, uache kujihurumia, uache makundi mabaya,
Stop being lazy. Stop pitying yourself. And stop associating with the wrong people.
uache kukiri vibaya.
Stop confessing badly.
Leo nawapa ukiri wa kuanzia leo
Today begin confessing positive.
kwamba I and my house.
Sema mimi na nyumba yangu.
Yesu, sauti yako please. Naomba kama sio wewe, huyu mgeni, naomba mwache vitu vyote, nitazame wote, unisikilize, fanya leo kwa rudia. Paza sauti, sema mimi na nyumba yangu leo hii tunasimama kwenye madhabahu hii, kwenye nchi iliyokuwa ya Waamori, na sasa Mungu ametumilikisha. Ninatangaza mimi Eugene Murisa kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na watoto wangu wakubwa kwa wadogo na wajukuu zangu tutamtumikia Bwana, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi watoto. Now,
Sasa
Psalms 127.
Zaburi 127.
Stand on your feet.
Kila mtu simama kwa miguu yako.
We are about to end the service
Tunakaribia kumaliza ibada hii.
in a few minutes, like 10 minutes.
Kwa dakika chache tu kama 10 hivi.
You'll be done.
Zaburi 127.
I told you, my friends, that I'm going to pray for you to possess your own house.
Naomba rafiki zangu tawaombea mpokee nyumba zenu.
I told you, are you hearing this?
Unasikia?
Mwambie jirani yako, nimechoka kupanga, nimechoka.
Tell your neighbor, I'm tired of renting.
Tuko
I'm becoming a landlord.
Utakapo nijiamini
Zaburi 127.
127 Psalms. Nipo.
mimi
Are you standing on your own feet? Umekuja na miguu That old woman.
Mwambie bibi asimame, Bibi Esther.
Simama. Huu sio wakati wa kuandika, ni wakati wa kupokea.
It's your time to receive.
Faith comes by hearing.
Imani iko ya kusikia.
When you hear bad news, you go with bad news.
Ukisikia habari njema, unaenda na habari njema.
You sikia mafanikio, unaondoka na mafanikio.
When you hear prosperity, you possess prosperity.
Now we are going to pray for your own house.
Sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya nyumba yako.
How many are ready for that?
Wangapi wako tayari kwa ajili ya hilo?
If we have a house,
Kama una nyumba,
we don't want that one.
hatutaki hiyo. We want a bigger one.
Hiyo ni ya juhudi zako. Tunataka Mungu akupe nyumba nzuri ya heshima.
I want a mansion, a palatial home,
Yaani nyumba unapolala unaangalia ziwani hivi.
a house by the beach, by the seaside.
Mtu akija getini, unaangalia dirishani kule juu, unamwangalia getini, mwambie sipo.
A palatial home.
Sio hizi ulizokuwa nazo. Nasikia mtu yuko mlangoni, kwa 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 kwa. Hivi mama mzee yupo, huna pa kukwepea, ameshafika. Rehema unamwangalizia kwenye nini? Gorofa juu, kwenye balcony.
Kwenye balcony. Yeah.
Tena wewe na tinted, wewe unamuona yeye hakuoni.
I want a palatial house.
Wangapi wako tayari kwa hilo?
Yes,
Wangapi wanajua inawezekana? Hebu ruka juu, piga kelele useme yeah!
I receive my mansion. I receive my mansion.
I give you a promise.
Nakupa ahadi ya Mungu.
127 Psalms.
Zaburi 127.
We don't want poverty here.
Hapa hakuna lugha ya umaskini hapa.
Nasema maskini tumeukataa.
There is no poverty here.
Tumeukataa kwa makusudi.
We have refused poverty.
Psalms 127 says verse 1.
Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Except the Lord build the house, they that labor in vain that build it.
Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
Inua mkono wako wa kuume.
Raise up your right hand and close your eyes.
Fumba macho yako. Say, oh Lord,
Sema, ee Bwana,
nipe nyumba yangu ya heshima.
nipe nyumba yangu ya heshima.
Na kushukuru kwa pale uliponisaidia
Nakushukuru kwa pale uliponisaidia mpaka sasa, lakini leo
mpaka sasa, lakini leo ninadai nyumba yangu ya heshima
ninadai nyumba yangu ya heshima na kumiliki nyumba hiyo katika jiji hili.
na kumiliki nyumba hiyo katika jiji hili. Sasa kwa kuwa niko hapa jiji,
Sasa niko hapa jiji, ulinde mji huu kwa jina la Yesu.
ulinde mji huu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Listen, listen. Mike, give me a minute. The second part of this verse says,
Sehemu ya pili ya mstari unasema,
the watchman, except the Lord keeps the city. Bwana asipoulinda mji,
except the Lord watch over the city,
the watchman watches but in vain.
yeye aulindaye akesha bure.
Utalindwa na Bwana kuanzia sasa.
You are going to be protected by the Lord from today.
Hautaelewa na ajali za pikipiki, hakuna ajali za bajaji, hakuna ajali za daladala, hakuna ajali za moto, hakuna ajali za angani, hakuna ajali za majini.
No accident by motorbike. No automobile accidents. No auto accidents. No accident by vehicle. No accidents in the house. No accidents in the marine waters.
Hautakwenda kufisha ndugu na rafiki mwaka huu.
There's no brother, sister, friend, fly.
Sema amen.
Hallelujah. No premature death in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako mpe high five, mwambie imekwisha kuwa. Mpe jirani mwambie mpe high five, mwambie imekwisha kuwa.
It's already done. Tell your neighbor, it's already done.
Can you go back to your seat?
Waenda mkakae kwenye viti vyenu vizuri.
Tembea haraka haraka. Mke wa Samson njoo. Mama mdogo njoo.
Every hindrance. I break every poverty. I break every curse over your life. I release you from every spirit spoken against you.
Na kuachia kwenye roho ambayo imetamka juu yako,
Every word from your aunt,
kila neno ambayo kutoka kwa shangazi yako,
those who didn't like your prosperity, I cancel them by the divine anointing.
wale ambao hawapendi mafanikio yako, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.